Ni saa 12 unusu kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 unusu Afrika ya Kati. Hii ni DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Regina Mziwanda.
Nami ni Ann Ngugi.
Tulionayo katika DirayaDunia.
Wakati Marekani ikizidiwa
And in my hospital itself, we've seen a 2 to 3 times increase over a month ago of COVID-related hospitalization. So you're right.
Wakati Marekani ikizidiwa na wagonjwa wa korona, kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza cha CDC kimearifu kuwa nchi hiyo itaingia katika miezi mitatu ya hali mbaya zaidi ya maambukizi.
Nchi za Kenya na Tanzania zaanzisha mpango wa pamoja wa miaka 3 kusaidia mapambano ya magonjwa ya damu.
Mahakama nchini Rwanda yaamua kuunganisha kesi za waliokuwa viongozi wa kundi la waasi wa MRCD na FLN na kuwa kesi moja.
Na Umoja wa Mataifa yaiondoa bangi kutoka kwenye orodha ya dawa za kulevya ambazo ni hatari zaidi duniani. Lakini wanaounga mkono hatua hiyo wanasemaje?
Sasa kama Umoja wa Mataifa umesharidhia kwamba bangi sasa itolewe kwenye madawa ya kulevya, dawa hatarishi, tunaweza tukaliwekea ulinzi wa kutosha likawa zao la kimataifa.
Leo hii katika michezo, mechi za ligi ndogo ya Ulaya maarufu Europa League kuchezwa leo, na timu ya soka ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Uganda imezawadiwa baada ya kutoa kombe la CECAFA. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mmena katika makala ya michezo na wachezaji wakati ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba jamii kukubali mpango wote wa chanjo dhidi ya virusi vya korona ni hatua muhimu katika mapambano dhidi ya janga la virusi hivyo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa ofisi ya WHO ya Uropa Dr. Hans Kluge amesema kuwa habari za kupotosha na habari gushi zinagharimu maisha kwa kiasi kikubwa. Lakini daktari amesisitiza kuwa wasimamizi wa kitaifa wana mkakati madhubuti na wamekuwa wakihakikisha usalama wa umma kwa miongo kadhaa sasa.
I urge you to seek reliable information from trustworthy sources.
Nawasihi kutafuta habari za kuaminika kutoka katika vyanzo vya kuaminika.
Don't be part of a misinformation infodemic.
Usiwe sehemu ya kutoa habari gushi ya kupotosha.
Vaccination saves lives.
Chanjo inaokoa maisha, lakini hofu inawahatarishia watu maisha.
Fear endangers them. All information and data from the clinical trials will be thoroughly assessed for quality, safety and efficacy by national regulatory authorities before a vaccine is licensed for use.
Habari za takwimu zote za majaribio kutoka kwenye kliniki mbalimbali zitatathminiwa kwa ubora wake, usalama na ufanisi na bodi maalum ya kitaifa ya udhibiti wa madawa kabla chanjo hiyo kuidhinishwa kutumika. Njia kama hizo zimewekwa kwa miongo kadhaa ili kuhakikisha kwamba ubora na usalama wa chanjo ambazo zitatumika kulinda watoto huko Uropa zinapatikana dhidi ya magonjwa ikiwa ni pamoja na polio na surua.
Such established mechanisms have been in place for decades to ensure the quality and safety of vaccines used to protect children in Europe against diseases including polio, measles and diphtheria.
Baraza la wakimbizi la Norway linatarajia kuwa wakimbizi 100,000 watawasili nchini Sudan katika miezi 5 ijayo kutokana na mzozo unaoendelea katika jimbo la Tigray lililopo kaskazini mwa Ethiopia. Hata hivyo, takriban watu 10,000 tayari wamekwisha wasili katika kambi ya wakimbizi ya Amrukeba iliyopo kilomita 70 kusini magharibi mwa eneo hilo kuvuka mpaka kutoka Tigray kwenda Sudan. Maelfu ya wakimbizi wa Ethiopia waliowasili nchini Sudan wamebaki katika eneo karibu na mpakani wakiwa na matumaini ya kuvuka kurudi Tigray ili kuchukua mazao yao, mali na kuwasubiri wanafamilia ambao bado wapo katika jimbo hilo. Wanajeshi 25 wa vikosi vya usalama nchini Msumbiji wameuawa huku wengine 15 wakijeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na mgambo wa Kiislamu katika kijiji cha Matembelale, eneo la Muidumbe. Kulingana na vyombo vya habari vya eneo hilo, watu waliofariki dunia ni kundi la maafisa wa kijeshi lilokuwa linashika doria katika eneo hilo wakati wa mashambulizi hayo yalipotekelezwa. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Waathirika wa tukio hilo walikuwa sehemu ya kundi lililotumwa kuimarisha usalama katika eneo hilo la Muidumbe baada ya mashambulizi ya wiki iliyopita ambapo nyumba zilichomwa moto na wakazi kuuawa. Hata hivyo, vyanzo vimenukuu vyombo vya habari vya eneo hilo vikisema kuwa katika moja ya uvamizi uliotekelezwa, kanali na meja jenerali wamefariki dunia. Lakini jeshi la taifa hilo bado halijathibitisha au kukanusha taarifa hizo. Kulingana na takwimu rasmi zilizotolewa na taifa hilo, mashambulizi ya miaka 3 yamesababisha mauaji ya zaidi ya watu 2,000 na kusababisha wengine 500,000 kutoroka makazi yao katika eneo la Cabo Delgado.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Madiwani 88 kati ya 122 wa kaunti ya Nairobi hii leo wamepiga kura ya kutokuwa na imani na gavana wa Nairobi Mike Sonko. Hii ni idadi ambayo imepitisha kiwango cha thuluthi tatu kumwondoa gavana aliyo madarakani. Kitakachofuata sasa ni wasilisho hilo kufikishwa mbele ya seneta, ambapo hatma ya gavana wa Nairobi imo mikononi mwa watu hao. Na hatimaye ni kwamba tume ya Umoja Mataifa ya kudhibiti dawa za kulevya imeidhinisha pendekezo la shirika la afya duniani WHO la kuondoa bangi na utomvu wa bangi kutoka kwa kundi la dawa zenye kuhitaji kudhibitiwa, ambapo imekuwa kwa kipindi kirefu, na kuitambua mmea huo kwa manufaa yake ya kitiba. Dawa katika kundi hili linajulikana kama Schedule 4 huchukuliwa kama dawa za kulevya zinazomfanya mtu kuwa tegemezi na hatari zaidi, lakini hata matumizi yake kimatibabu husemekana kuwa ya kiwango kidogo sana. Hata hivyo, kundi moja la utungaji wa sera za dawa limesema katika taarifa yake kwamba hizi ni habari njema kwa mamilioni ya watu wanaotumia bangi kama dawa na pia kuna akisi ukuaji wa soko la bidhaa hiyo kwa msingi ya kimatibabu. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia waweza kuchangia leo utakayowasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam, mwenzangu ni Ann Ngugi akiwa mjini Nairobi. Karibu tafadhali.
Na bila shaka ni furaha yangu kuungana nawe Regina. Na basi moja kwa moja tunaanza na mkurugenzi wa vituo vya udhibiti na kuzuia magonjwa nchini Marekani ameonya kuwa miezi mitatu ijayo inaweza kuwa migumu zaidi katika historia ya afya ya umma nchini humo. Akihutubia chama cha wafanyabiashara, Daktari Robert Redfield alionya kuwa nchi hiyo iliyoathiriwa na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona inakabiliwa na wakati mgumu na kutaka kuzingatiwa zaidi kwa ushauri wa afya ya umma. Kwa upande wake, meya wa mji wa Los Angeles nchini humo Eric Garcetti ametoa agizo la tahadhari kwa wakazi wa mji huo kusalia makwao kuanzia leo, huku hospitali nyingi katika mji huo zikiwa zimefurika wagonjwa. Peter Chin-Hung ni mtaalamu wa masuala ya afya katika chuo kikuu cha California mjini San Francisco, ambaye anaeleza jinsi hali ilivyo katika mji huo.
The situation is not just drastic in Los Angeles, but it's drastic all over the state.
Hali ni mbaya sana, sio tu katika jimbo la Los Angeles, lakini pia katika majimbo mengine kote nchini Marekani.
I think Los Angeles and Southern California in particular are really the hotspot of hotspots in the state, but everything is on fire.
Nadhani majimbo ya Los Angeles na kusini mwa California ni maeneo ambayo yameathiriwa vibaya sana kwa kuwa kuna maambukizi kila mahali, na sababu kuu ya kila mmoja ana wasiwasi ni kwamba hospitali zote zimejaa na kwa sasa hakuna vitanda zaidi vya kuwalaza wagonjwa.
And the main reason why everyone's anxious is because our ICU beds are being filled, our hospitals are being filled, and we are dangerously close to having no capacity to take care of patients.
Aidha, amesema kuwa mikakati iliyowekwa haitatosha kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kwa sababu hali ilivyo kwa sasa.
The hospitals are dangerously close to full occupancy.
Hospitali nyingi kwa sasa zimekaribia kufurika wagonjwa.
ICUs in some areas are up, in the 90% occupancy range.
Katika eneo la kuwatunza wagonjwa mahututi kwa sasa asilimia 90 ya vitanda vimejaa, na katika hospitali yangu idadi ya wagonjwa imeongezeka mara mbili au tatu kuliko ilivyokuwa mwezi uliopita, haswa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona.
And in my hospital itself, we've seen a 2 to 3 times increase over a month ago of COVID-related hospitalization. So you're right, we wouldn't have time to wait.
Kwa hivyo uko sahihi kusema kwamba hatuna muda wa kusubiri zaidi, na nadhani hivi karibuni tunaweza kurejelea tena hali ya kuwepo kwa masharti kama ilivyokuwa mwezi Machi mwaka huu.
And what I predict is that very soon, we'll go back to some of the austere measures of March. We wouldn't have time to wait. And what I predict is that very soon, we'll go back to some of the austere measures of March.
Naam, tukisalia kwenye masuala hayo hayo ya janga la korona, kwingineko duniani hali pia ikoje? Mwandishi wetu Skola Kisanga ametuandalia taarifa hiyo.
Korona bado ni janga kwa nchi nyingi duniani. Wakati Marekani ikiingia kwenye miezi mitatu migumu kuliko nyakati zozote za korona, nchi za Afrika Mashariki nazo ziko kwenye hatari. Kwa mujibu wa kitengo cha kuzuia na kupambana na magonjwa ya kuambukiza, yaani CDC, kinataja karibu nchi zote za Afrika Mashariki kuwa ni hatari kwa wageni kusafiri. Hii ni kutokana na janga la korona. Ingawa Tanzania ilishatangaza kupitia rais wake John Magufuli kwamba haina korona, lakini CDC imeitaja Rwanda peke yake kuwa angalau kwa sasa. Ujerumani nayo bado ipo katika hatua za kukabiliana na kuenea zaidi kwa virusi vya korona, ambapo masharti ya muda wa kusalia nyumbani, yaani lockdown, umeongezwa hadi kufikia tarehe 10 Januari. Hii ni kufuatia mkutano kati ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel na wakuu wa majimbo wa nchi hiyo.
Masharti hayo ni pamoja na kuendelea kufungwa kwa baa na mikahawa ambayo hata hivyo awali ilitarajiwa kufunguliwa kabla ya Krismasi. Ujerumani imeendelea kushuhudia idadi ya vifo vitokanavyo na korona ambapo kwa siku ya Jumatano peke yake ilirekodi vifo 487. Angela Merkel alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na viongozi wa serikali.
Wenn das Infektionsgeschehen sich so weiterentwickelt, wie wir es jetzt in den letzten Tagen sehen, dann werden wir uns am 4.
Ikiwa visa vya maambukizi vitaendelea kuongezeka jinsi ambavyo tumekuwa tukiona katika siku za hivi karibuni, basi tutakutana tena mnamo Januari 4.
Januar wieder treffen. Die Länder werden vom 20. Dezember an ihre Verordnung bis zum 10. Januar fortsetzen.
Majimbo yataongeza muda kutoka Disemba 20 hadi Januari 10.
Das heißt, im Grundsatz bleibt der Zustand, wie er jetzt ist, mit Ausnahme natürlich der Weihnachtsregelungen, die noch extra getroffen wurden, bis zum 10.
Hii inamaanisha kwamba kimsingi tutaendelea kama tulivyo sasa, pamoja na kutoruhusu shamra shamra za maandalizi maalum ya sherehe za Krismasi hadi Januari 10.
Januar dann so und am wie er jetzt ist, mit Ausnahme natürlich der Weihnachtsregelungen, die noch extra getroffen wurden, bis zum 10. Januar dann so und am
Uhispania na yenyewe imeweka vizuizi vya korona kwa kipindi cha Krismasi na mwaka mpya. Ni pamoja na kupunguza vikundi katika sikukuu na sherehe za hadi watu 10 peke yake pamoja na watoto. Maambukizi yamepungua kwa kiasi kidogo nchini humo katika wiki za hivi karibuni tangu kushika kasi mwishoni mwa Oktoba. Waziri wa afya wa Uhispania Salvador Illa aliambia mkutano wa waandishi wa habari huko Madrid, watu hawatapaswa kuondoka nyumbani wakati wa Krismasi.
Del 23 de diciembre al 6 de enero no se puede mover los ciudadanos de una comunidad autónoma a otra comunidad autónoma, excepto en los casos pasados ya en el decreto de estado de alarma y excepto en aquellos casos de asistir a un encuentro familiar que tenga un familiar que tenga residencia en otra comunidad.
Kuanzia Disemba 23 hadi Januari 6, raia hawawezi kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, isipokuwa wale ambao wana sababu maalum na dharura ama wale wanaosafiri kwenda kuona ndugu zao ambao wanaishi mkoa mwingine. Hiyo ni mojawapo ya vitu vinavyozingatiwa wakati huu wa msimu wa sikukuu ambapo wanasafiri kwenda kusherehekea na familia zao.
La excepción de, por las fechas específicas de Navidad, que se añade es la de los casos de ir a visitar o pasar a celebrar un día de fiesta navideña con el familia.
Na kufikia sasa takwimu zinaonyesha kwamba watu milioni 1.49 wamepoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona, huku visa zaidi ya milioni 64 vikirekodiwa na waliopona wakikadiriwa kuwa zaidi ya milioni 40. Skola Kisanga, BBC.
Na basi asante sana Skola kutathmini kwa kina kuhusiana na hali ya kuenea kwa virusi nchini Marekani na pia mabadiliko mengi yanayoshuhudiwa ulimwenguni kuhusiana na swala hili. Hivi sasa tunaungana mubashara na daktari kutoka Marekani, Daktari Frank Minja. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na kwa matamko na ripoti za hali ya korona ilivyo hususan nchini Marekani kwa sasa, labda tathmini lako ni lipi? Kipi kinachosababisha maambukizi kuongezeka hivyo licha ya juhudi kuweko?
Kwa kweli hapo Marekani tuko katika hali tata kidogo, kwa sababu kama unavyoona hapo awali majimbo tofauti 50 ya Marekani yalikuwa yakichukua hatua mbalimbali za kujaribu kukabiliana na ugonjwa huu, lakini yale majimbo ambayo kwa kiasi kikubwa majimbo ambayo yako Midwest, katikati ya nchi, hayakuzingatia zile nyanja tatu za kujaribu kujikinga pamoja na kupunguza mikusanyiko ya watu, kuvaa barakoa na kadhalika, na majimbo hayo ndio yanateseka zaidi katika kipindi hichi. Kama tumeona majimbo ya North Dakota na South Dakota kwa kweli wako katika hali tete sana. Na kingine kinachosaidia zaidi kasi ya maambukizi ni kwamba tunaingia katika kipindi cha baridi, na hichi kipindi cha baridi ni vigumu zaidi watu kukaa nje. Kwa hiyo hata ile kujaribu watu kutokuwa katika mikusanyiko ya ndani inakuwa ni ngumu zaidi, na hivyo imepelekea kasi ya maambukizi kuongezeka sana.
Lakini pengine ni nini kichochezi kikubwa kwa shirika kama la CDC kutoa onyo kama hilo kwamba katika miezi mitatu ijayo hali itakuwa ni ngumu zaidi?
Kinachochocheza ni kwamba tunaingia katika kipindi cha sikukuu. Wiki iliyopita tu tulikuwa na sikukuu kubwa ya Thanksgiving ambayo wengi walikuwa wameaswa Marekani wasiende, wasisafiri, kurudi kuona familia zao, lakini wengi kwa sababu tumekuwa katika lockdown zaidi ya miezi 7, 8 na kuendelea, watu kwa kweli wamechoka hali hii ya kuzuiliwa kwa sababu za kiafya na kadhalika. Na hivyo nadhani shirika la CDC likiangalia tukielekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, hizi ni sikukuu ambazo zinaleta watu kwa pamoja, watu wanaenda kuona wazazi wao na kadhalika, na hiyo inapelekea kiasi kikubwa sana cha kuongeza kasi ya maambukizi.
Naam, lakini habari njema ni kuwa baadhi ya nchi zimetangaza kugunduliwa kwa chanjo. Ni hadi lini ambapo huenda tukaona mabadiliko ya maambukizi hususan katika nchi zinazoendelea kurekodi maambukizi ya juu ikiwa chanjo hii basi itaanza kutumika?
Kwa kweli sisi ambao tuko kwenye sekta ya afya tuna furaha kubwa sana kwamba hizi chanjo mbili ambazo zimetangazwa za Pfizer na Moderna zinaonyesha ufanisi mkubwa sana.
Tunaambiwa kwamba wiki ijayo Disemba 10, shirika la CDC na NIH zitakaa kujadili lini chanjo itapatikana, itaanza kutolewa na wahudumu wa afya pamoja na wazee ambao wanaishi kwenye nyumba za nursing home ndio watapatiwa mstari wa mbele katika hizi chanjo. Lakini pamoja na hayo bado sana tuseme kwamba kwa yani population kwa ujumla itapata unafuu labda kuelekea mwezi Machi, April huko, ambapo baada ya hapo inategemewa karibu takriban watu milioni 100 Marekani watakuwa wamepatiwa hii chanjo. Kwa hiyo tunaashiriwa hata baada ya kupata chanjo lazima tuendelee kuvaa barakoa, kuosha mikono na kuepuka hiyo mikusanyiko kwa sana.
Naam. Nam, basi bila shaka shukran sana daktari kutoka Marekani Frank Minja.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Kwenye matangazo ya DirayaDunia tunaangazia hizi na taarifa nyinginezo, ikiwemo kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza cha CDC nchini Marekani chaarifu ya kwamba nchi hiyo itaingia katika miezi mitatu ya hali mbaya zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona kuwahi kushuhudiwa. Nchi za Kenya na Tanzania zaanzisha mpango wa pamoja wa miaka mitatu kusaidia mapambano ya magonjwa ya damu. Nayo mahakama nchini Rwanda yaamua kuunganisha kesi za waliokuwa viongozi wa kundi la waasi wa MRCD-FLN na kuwa kesi moja. Hii ni DirayaDunia. Tuelekee nchini Tanzania, mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, ambako umeanzisha mpango maalum unaomtaka mtu yoyote atakayethibitishwa kuambukizwa virusi vya ukimwi kuwataja watu wote waliokuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi ili nao watafutwe na kupimwa. Jambo hilo ni la hiari, si lazima, kwa mujibu wa mamlaka za afya za eneo hilo. Lengo la kufanya hivyo ni kutaka kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mkoa huo ambao ni miongoni mwa mikoa mitatu yenye maambukizi ya juu ya ukimwi nchini Tanzania. Tumemtafuta mganga mkuu wa mkoa huo wa Mbeya, Dr. Salum Manyata, ambaye ndiye aliyeutangaza mpango huo na kumuuliza ni kwa namna gani mpango huo unaweza kutekelezwa.
Utaratibu uliopo ni kwamba mtu akipatikana kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi anashauriwa, na kwa kawaida inategemea kama ni mama anashauriwa wenza wake au watoto mfano waweze kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma na wenyewe wapimwe. Lakini pia wenza wa ngono, mfano kama mwanaume au hata mwanamke akipimwa akakutana na virusi vya ukimwi, anashauriwa wenza wake wa karibu, wenza wa ngono, waweze na wenyewe waweze kupimwa. Kwa kinachofanyika Tanzania kote, sio Mbeya peke yake, kwamba tunashauri wenza wa huyu mtu ambaye anakutana na maambukizi ya virusi vya ukimwi anashauriwa kualika na wenyewe kwenye vituo vya kutolea huduma waweze na wenyewe kupimwa. Sasa kuna njia nyingi. Kuna njia ambayo yeye anaweza kawaleta yeye mwenyewe, anaweza kumleta mwenza wake wakaja wakapima pamoja, au anaweza akamshauri, akampa nani, akamshirikisha mtoa huduma ili yule mwenza wake aweze kuzungumza na mtoa huduma, and then baadaye naye anakuja kufanya vipimo kwenye vituo vya kutolea huduma.
Sasa Dr.
Kwa hiyo
Salum, hamuoni kufanya hivyo ni kuwafanya watu kuogopa kwenda kupima, wakiamini kwamba itabainika afya zao na hata idadi ya wapenzi wao ambao pengine walitaka iwe siri?
umeelewa kilichozungumza kwamba ni kuombwa, na hii imekuwa ikifanyika hata kwa magonjwa mengine. Yaani mfano kama mtu anaweza kawa ana yeye amepima, mama ana watoto wa miaka 3, 4, 5, hawajui hali zao za maambukizi. Kwa hiyo anapowaombwa kwamba una watoto wa miaka 6, 7 na wenyewe pengine unaweza kuwa waliambukizwa wakati wa kujifungua, waliambukizwa wakati wa ujauzito, na wao kama una wanani unaweza ukaja nao wakaja wakafanya vipimo. Lakini pia kuna watu ambao mfano wanajidunga, wanatumia madawa ya kulevya mfano, na yeye anaweza kuwa na marafiki zake ambao wanashare naye, wanashare sindano, wanashare vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna yeye amekutana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, maana yake wale wanaojidunga pamoja na wao wanaweza kuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi.
Kwa hiyo hata kama mtu ana wapenzi labda 30 hivi anaweza akaja nao.
Kwa njia moja anashauriwa ili na wenyewe wapime.
Na unauona mpango huo unafanikiwa kwa mkoa wa Mbeya, mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Lakini hilo ni swala lingine. Yaani kinachofanyika, kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba unatakiwa ukate mnyororo wa maambukizi. Yaani hiyo ndio swala la kwanza. Yaani tupate watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi waweke kwenye dawa, kwa sababu serikali dawa zipo, waweze kutumia dawa za kupunguza virusi vya ukimwi ili virusi vyao vifubaze. Kwa hiyo maana yake hapo unakuwa umekata mnyororo wa maambukizi mapya. Sababu changamoto kubwa tulionayo kama nchi Na imekuwa ikizungumzwa hata wakati wa siku ya ukimwi duniani, uliona wa Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza kwamba tuna changamoto kubwa ya maambukizi mapya ambayo lazima kufanya mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tunaondokana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba
Dr. Salum, kwa mkoa wa Mbeya hali ya maambukizi ikoje kwa sasa?
kitaifa, sisi huku ni mojawapo ya mikoa ambayo ina maambukizi tuko asilimia 9.2 kutokana na takwimu za kitaifa zilizoko. Kwa hiyo ni mojawapo ya mikoa ya nyanda ya ambayo ina maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo jitihada zinaendelea mbalimbali kuhakikisha kwamba tunazuia au tunaondokana na maambukizi mapya ambayo ndio lengo kubwa la wadau wote including na sisi serikali.
Huyo ni mganga mkuu mkoa wa Mbeya Dr. Salum Manyata akihitimisha mazungumzo nami.
Na pamoja na mganga mkuu huyo wa mkoa kutoka Mbeya nchini Tanzania kusema zoezi hilo ni la hiari. Je, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanasemaje kuhusu hatua hii iliyochukuliwa nchini Tanzania? Je, ni kitu ambacho wangependa kiigwe katika maeneo waliomo? Kwa mfano, nimezungumza na Bi Susan Wairimu Meta, mwanamke wa miaka 39 ambaye ameishi na virusi vya HIV sasa kwa miezi 20. Kwanza nilianza kwa kumuuliza amelichukuaje swala hilo kama mwanaharakati na pia mmoja wa watu wanaoishi na HIV.
So mimi ningetaka kusema kwanza sio haki, kwa sababu watu wa HIV positive wako guided na HIV laws that zina protects against disclosure ya ule mtu ambaye umekuwa na uhusiano naye na maybe amekuambukiza ama umemwambukiza, because ya stigma, kwa sababu stigma ndio tunapigana nayo sana. Kuna ile incubation period ya 3 months, kuna probability ya mtu hakuambukizwa, lakini umeshamsema maybe nilikuwa nimelala na yeye, alafu of that incubation period turn out negative. Unajua pia atakuwa ameface stigma na sio sawa, not unless kabisa wewe mwenyewe ndio umeamua useme niko hivyo.
Lakini kwako wewe, kwa sababu wewe ni mwanaharakati ambaye anaishi na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi, kama mwanaharakati wewe binafsi unaweza kujitolea kuwataja?
Yeah. Okay, siwezi jitolewa kuwataja because kuna ile uoga pia, mtu hataki ajulikane, itakuwa nimewakosea kwenda kusema status yao hata kama niliwaambukiza without hao kutaka waseme, not unless mtu ye mwenyewe ameshakubali ni sawa, ninaweza sema, sababu watu wengi bado.
Naam. Lakini unasema kwamba utaogopa. Utaogopa watu ama utaogopa ni kipi ambacho kitaleta uoga huu?
Kwanza kwangu uoga ni kwa sababu kuna sheria. La pili, siwezi taka kuweka mtu ndao, sina shida ya kuogopa mimi kusema, lakini sitaki kumwadhiri yule mtu mwingine, kumweka in a position kila mtu sasa atakuwa akimtenga, lakini akisema fulani aliambukizwa na fulani.
Naam, lakini kidogo pengine tukiangalia katika historia yako ya pengine jinsi ambavyo uliambukizwa, je, uliweza pengine kubaini ni nani na pengine mlikaa chini mkazungumza kuhusiana na kile ambacho kimekupata?
Yeah. Ya, niliweza kujua, unajua kama unajua haulali na watu wengi different, lazima utajua nilitoa mahali fulani ama nilikuwa na uhusiano na mtu fulani. So wakati nilijua, nilimkaisha chini na nikamwambia, na pia yeye hakuwa anajua, so nikamwambia, nikamweleza kwa sababu nilitaka tu kujua kama ni mimi ama ilikuwa shida iko kwa upande wake, lakini kufuatilia baadaye ikawa shida ilikuwa upande wake. So nilimueleza, lakini nilimueleza face one on one, na nikamweleza pia afuatilie ndio apate matibabu.
Lakini
Yeah, so I think ni vizuri pia hata kama haudisclose in public, enda uambie huyo mtu ndio aweze kujikinga na aweze kujilinda na aweze kuanza dawa. Kushinda kukosa kumwambia sio vizuri.
Na pengine la mwisho litakuwa kwa maoni yako basi, unaona serikali, mashirika wanafaa kuchukua hatua zipi katika kukabiliana na kuendelea kuambukizana kwa virusi vya ukimwi?
Ningetaka serikali iendelee kuongeza like funds, pesa za kuendelea kufanya sensitization ya HIV. Watu waelewe HIV kwanza ni condition, ya pili haiui na ukipata unafaa ujiangalie. Tatu, watu wanafaa waambiwe wajichunge, wasilale na watu bila kupimwa, bila kutumia protection, na wajue pia bado hata ukitest kama leo lazima ukuwe na grace period ya 3 months ndio ujue unaweza kuwa kama uko sawa ama hauko sawa. So serikali inafaa ifuatilie mambo kama hayo Sana ya HIV sensitization.
Naam, ni Susan Wairimu akihitimisha mazungumzo na mwenzangu Ann Ngugi. Utambue tu ya kwamba huko mkoani Mbeya upimaji ni wa hiari, si lazima, na kwa maana hiyo basi ni siri kati ya mgonjwa na daktari. Bitungwa Junior anasema anapokea matangazo ya DirayaDunia na anafuatilia na anatafakari hiyo taarifa ya upimaji wa hiari, lakini walete wale walioambukizwa pamoja nawe. Queen Mali naye anasema asante sana kwa kutufahamisha hayo, lakini yataka moyo. Na unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi kadiri zinavyotukia ulimwenguni, tunakuwekea hapo. Na kwa sasa basi nikualike tuelekee viwanjani kwake Isaac Mumena.
Nianze na soka. Hatimaye ligi kuu ya soka nchini Uganda imeanza leo baada ya miezi karibu 8 bila kuwepo ligi hiyo kutokana na janga la COVID. Ligi hiyo imefunguliwa kwenye uwanja wa Kavumba. Ligi itaendelea hapo kesho siku ya Ijumaa kukiwa na mechi tatu. Sports Club Villa itakuwa ugenini dhidi ya Buru mjini Jinja mashariki ya Kampala. Watoto wa nyumbani Mbarara City wakialika timu ya mamlaka ya mapato URA mjini Mbarara, na maafande wa polisi wakiwa nyumbani uwanja wa Lugogo mjini Kampala dhidi ya Wakiso Giants. Wakati huo huo, wawakilishi wa Uganda katika ligi ya klabu bingwa Afrika Vipers wameondoka leo kuelekea mjini Khartoum, Sudani katika mechi ya mkondo wa pili dhidi ya El Hilal ya Sudani. Katika mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa kwenye uwanja wa St Mary Kitende Entebbe, Vipers walichapwa goli 1-0. Hivyo Vipers inahitaji ushindi wa magoli 2-0 kuweza kufuzu raundi ya pili. Tuelekee Ulaya. Baada ya mechi za ligi ya klabu bingwa Ulaya kumalizika jana, leo kuna mechi za ligi ndogo yani Europa League. Tottenham ya England iko ugenini dhidi ya Leicester ya Australia, huku washika bunduki wa Arsenal ni wenyeji wa Rapid Vienna ya Australia. Leicester iko ugenini dhidi ya Zorya ya Ukraine. Na sasa tetesi za soka Ulaya na Paula Odegi.
Inter Milan wanajiandaa kumuuza mlinzi Mslovakia Milan Skriniar mwenye umri wa miaka 25 kwa Tottenham Hotspur kwa pauni milioni 45 mwezi ujao. Mlinzi wa kati wa Uholanzi Perr Schuurs mwenye umri wa miaka 21 amehusishwa na taarifa za kuhamia Liverpool, lakini anasisitiza kuwa hayuko tayari kuondoka Ajax. Meneja wa zamani wa Tottenham Mauricio Pochettino yuko mbele ya kocha wa kikosi cha akiba cha Real Madrid Raul kama mgombea anaongoza miongoni mwa wagombea wanaowania kuchukua nafasi ya Zinedine Zidane iwapo Real wataamua kumfuta kazi Mfaransa huyo. Pochettino anadhaniwa kuwa yuko makini kuihamia PSG na anaweza kuchukua nafasi ya Thomas Tuchel. West Ham wako katika mazungumzo na meneja David Moyes kuhusu kuongezwa kwa mkataba wake ambao unamalizika msimu huu. Zinedine Zidane amepoteza imani na wachezaji wake kadhaa ikiwa ni pamoja na winga wa zamani wa Chelsea Eden Hazard mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mchezaji wa kimataifa kutoka kule Ubelgiji. Zidane anaungwa mkono na bodi ya Real Madrid na wachezaji kwa sasa, lakini hali yake katika timu hiyo ya siku zijazo inaweza kuamuliwa na mechi tatu zijazo za timu hiyo. Kocha msaidizi wa Aston Villa John Terry atamtafuta mchezaji mwenza wa zamani katika timu ya Chelsea Ashley Cole kushikilia nafasi ya kazi katika utawala wake wa timu kama atateuliwa kuchukua kazi ya kudumu ya kocha Philippe Cocu. Na meneja wa Tottenham Jose Mourinho anasema ni jukumu lake kuamua iwapo klabu hiyo itamuuza kiungo wa kati wa England Dele Alli mwenye umri wa miaka 24 mwezi Januari au la.
Tuangazie ligi ya mpira wa kikapu NBA Marekani msimu unaokwenda kuanza kama anavyoelezea Yusufu Mazini.
Mchezaji nyota wa mpira wa kikapu wa timu ya Los Angeles Lakers LeBron James ameongeza mkataba wa miaka miwili na timu yake hiyo, mkataba ambao una thamani ya dola milioni 85. Nyota huyo wa miaka 35, wakala wake amewafahamisha ESPN ya kwamba mkataba wake huo utaendelea hadi msimu wa mwaka 2022-2023 wa NBA, pale ambapo atakuwa mchezaji huru na atakuwa mwaka mmoja na kijana wake ama mtoto wake wa umri wa miaka 16 Bron, ambaye anakwenda kujiunga kwenye ligi ya NBA akihitimu masomo yake ya sekondari. James aliongoza timu yake ya Lakers kuchukua taji la kwanza la NBA mwezi Oktoba ya mwaka huu, akichaguliwa kuwa mchezaji bora na kuwa mchezaji pekee ambaye aliyeshinda taji la NBA mara ya tatu, moja akiwa na timu ya Miami Heat aliposhinda mara mbili na timu yake ya Cleveland akishinda mara moja. Lakers itafungua msimu wa ligi ya NBA tarehe 22 Desemba mwaka huu dhidi ya Clippers, akiwa na matumaini makubwa kwamba timu yake itatetea taji hilo.
Na timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ya Uganda maarufu kama Ipo Hiyo mabingwa wa CECAFA baada ya kuirarua Tanzania waliokuwa mabingwa watetezi magoli 4-1 kwenye fainali zilizochezwa jana. Hata hivyo, Uganda na Tanzania zimefuzu kucheza fainali ya kombe la mataifa ya Afrika vijana mwaka ujao mwezi wa pili nchini Mauritania. Wachezaji wa Uganda wamewasili leo, wamezawadiwa dola 1,000 kila mmoja na rais wa FUFA Moses Magogo. Na hiyo ndio michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Mena.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat, mimi ni Phyllis Mwatee. Taylor Swift amewapa mashabiki wake kionjo kidogo cha moja ya nyimbo zake alizorekodi tena baada ya kuonyeshwa kwenye tangazo la programu ya kutafuta wachumba mitandaoni iliyoundwa na rafiki yake mwigizaji Ryan Reynolds. Ameweka sehemu kidogo ya wimbo wake wa Love Story ulio miongoni mwa nyimbo zilizo kwenye albamu 6 anazotarajia kurekodi upya.
BBC.
Baadhi ya kurasa za waimbaji maarufu ulimwenguni za Spotify zimedukuliwa na mlaghai aliyetuma ujumbe kuhusu Donald Trump na Taylor Swift. Siku ya Jumatano, wasifu wa wasanii kadhaa ikiwemo Lana Del Rey na Dua Lipa ulibadilishwa na mtu aliyejiita Daniel. Dua Lipa ametajika kwa ulimwengu wa mziki wa pop kwa vibao kadhaa ikiwemo hiki.
BBC.
Mapenzi hayana mipaka wanasema, eh? Na ni kikohozi, hayafichiki. Lakini hivyo sivyo ilivyo kwa bwana mmoja huko India, kwani mapenzi yamemtia matatani. Hii ni kwa sababu polisi katika jimbo la Uttar Pradesh nchini India wamemkamata bwana huyo Muislamu kwa madai kuwa amejaribu kumbadilisha mwanamke wa Kihindi kuwa Muislamu. Ndiye mtu wa kwanza kukamatwa chini ya sheria mpya ya kupinga ubadilishaji wa dini iliyopewa jina maarufu la Love Jihad, neno ambalo jamii ya Wahindi wanalitumia sana kuwatuhumu wanaume Waislamu kwa madai kuwa wanawabadilisha wanawake wa Kihindi kupitia ndoa kutoka dini ya Kihindi hadi Uislamu. Kufuatia mwaka uliojaa machafuko ya ubaguzi wa rangi huko Marekani, mwanamuziki Harry Styles ameangazia na kuzungumzia juu ya ubaguzi wa rangi na vuguvugu la Black Lives Matter. Nyota huyo ameeleza kuhusu umuhimu wa watu weusi kwenye tasnia ya muziki na kuwaruhusu watu weusi kuongoza mazungumzo yanayozunguka rangi na ukatili wa polisi. Hiki hapa ni kibao chake cha Watermelon Sugar.
Watermelon sugar high, watermelon sugar high, watermelon sugar high,
Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Naam, hii ni BBC na haya ni matangazo ya DirayaDunia jioni ya leo. Na sasa tugeukie makala ya leo ya biashara, ambapo mjini Kisumu nchini Kenya, baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wameanzisha mradi utakaohakikisha wanapata maji safi katika mazingira safi katika mitaa ya mabanda. Hilo litatekelezwa vipi? Huyu hapa mwandishi wetu wa biashara Joel Kiriungi na taarifa hiyo.
Jiji la Kisumu lina idadi kubwa zaidi nchini ya wakazi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda kwa mujibu wa shirika la kitaifa linalohusika na idadi ya watu na maendeleo. Ongezeko la watu limeleta tatizo katika utoaji wa huduma ya usafi kwa muda mrefu.
Kwa ujumla machoni kidogo,
Tulikutana naye Lucy Ramadhan, mama wa watoto watano katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda ili kufahamu jinsi hali ilivyo.
hata machoni hazimaintainiwi vizuri.
Nipo mtaa wa USAID hapa jijini Kisumu. Punde tu unapowasili, uvundo mkali kutoka maji taka haya unakukaribisha. Wafanyabiashara wadogo wadogo wameathirika pakubwa. Hebu tuende tukazungumze na mmoja wao. Jane, habari ya leo?
Kitambo hiyo maji taka ilikuwa na tiririka. Wakati kama huo ningeweza kuuza kama 15,000, 16,000 kwa siku ama baada ya masaa.
Hali hii imekuathiri kivipi?
Wengi wanakuja, tunapoongea na hao wanasikia harufu ingine inatoka kule nyuma, wananiambia mamake, hii harufu inatoka wapi? Naambia ni ile maji ya taka. Kaniambia mamangu, pole, siwezi nikanunua samaki yako leo.
Karibu 70% ya nyumba jijini Kisumu hutegemea vyoo vilivyojengwa juu ya mashimo sahili, huku 5% ya watu wakienda haja kubwa katika maeneo yaliyo wazi. Takriban watu bilioni 4.2 kote duniani hukosa huduma salama za usafi wa mazingira kila siku. Dominic Wanjehia ni mjasiriamali ambaye aliona fursa. Kampuni yake ilibuni Merilu, njia mbadala na ya gharama ya chini ikilinganishwa na vyoo vya shimo.
So hii ina replace pit latrine. Unaenda choo hapo pande hii, hapo chini hakuna kuchimba, iko na tank hapo chini.
Tank hiyo mavi inakuwa maji maji. Alafu kutoka huko inaenda kwa tank ingine. Hapo iko na tank ingine sita sasa. So kutoka hiyo tank inaenda kwa moja, inaenda kwa pili, kwa tatu, kwa nne, kwa tano, kwa sita. Ikitoka kwa ile ya sita imekaa hapo ndani karibu mwezi 3. Inatoka inaenda kwa pipe na inaenda kwa naitwa French drain.
Na je, choo hiki kinagharimu fedha kiasi gani?
Hii itakuwa kama about 40,000.
Kenya chini ya mpango wa sita wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, imejitolea kuafikia upatikanaji wa mazingira safi na ya kutosha kwa watu wote na kumaliza shughuli za kuenda choo katika maeneo wazi ifikapo mwaka wa 2030. Ni asilimia 16 tu ya wakazi wa jiji la Kisumu ambao wanapata huduma za mfumo rasmi wa maji taka.
Na basi ni taarifa hiyo ya Jewel Kirungi hapo kuhusu biashara. Tunasonga mbele ambapo Umoja wa Mataifa umeiondoa bangi kutoka kwenye orodha ya dawa za kulevya ambazo ni hatari zaidi duniani. Umoja huo umeunga mkono kwa kupiga kura pendekezo la shirika la afya duniani WHO kwamba bangi iondolewe kwenye orodha hiyo kwa sababu ina manufaa ya kimatibabu. Fatma Abdalla na taarifa zaidi.
Halikuwa zoezi rahisi kufikia uamuzi huo. Ilibidi kupigwa kwa kura miongoni mwa mataifa yaliyokuwa yanakinzana kuhusu hatua hiyo. Miongoni mwa mataifa yaliyounga mkono kura hiyo ya kuondolewa kwa bangi kwenye orodha ya dawa za kulevya hatari ni pamoja na Marekani, Uingereza, Ujerumani na Afrika Kusini, huku mataifa ya Brazil, Uchina, Urusi na Pakistan yakipinga. Kwa mujibu wa Umoja Mataifa na kwa misingi ya sheria za kimataifa za udhibiti wa dawa za kulevya, kura hiyo haimaanishi kwamba nchi wanachama wa umoja huo zinaweza kuruhusu kisheria matumizi ya bangi. Hata hivyo, wadadisi wa masuala hayo ya dawa za kulevya wana wasiwasi kwamba hatua hiyo inaweza kulegeza masharti ya matumizi yake na kuwapa nguvu zaidi wanaotaka ihalalishwe kabisa kwa hoja za manufaa yake kitiba. Nchini Kenya, seneta wa Narok Ledama Olekina amekuwa kiongozi wa hivi karibuni kushinikiza kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi baada ya aliyekuwa mbunge wa Kibra marehemu Ken Okoth. Kwa upande wa Tanzania, mbunge Joseph Msukuma amekuwa mstari wa mbele kutaka bangi ihalalishwe, akielezea hayo mpaka katika bunge la nchi hiyo. Mataifa mengine ya Afrika ambayo yamehalalisha bangi ni Afrika Kusini, Lesotho, Zimbabwe, Zambia na Malawi. Pamoja na Umoja wa Mataifa kuiondoa bangi katika orodha ya dawa za kulevya hatari zaidi duniani kwa hoja kwamba inatibu baadhi ya magonjwa, itapaswa sasa kuumiza kichwa kuona namna gani nchi wanachama wa umoja huo zinaweza kutofautisha matumizi ya bangi kama tiba na matumizi ya bangi kama dawa ya kulevya.
Tukisalia hapo hapo kwenye bangi nchini Tanzania, Joseph Msukuma kama ulivyosikia ametajwa, amekuwa ni kiongozi wa hivi karibuni kushinikiza kuhalalishwa kwa matumizi ya bangi. Nimezungumza naye na kumuuliza kwanza amepokeaje uamuzi huu wa Umoja wa Mataifa wa kuiondoa bangi kwenye orodha ya dawa za kulevya hatari zaidi.
Nimepokea kwa shangwe kubwa, kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nilipeleka hiyo, nilizungumza bungeni nikishauri wataalamu na serikali kwa ujumla kwamba ni vizuri tukarudia kufanyia research kwenye matumizi halisi ya bangi, kwa sababu nimekuwa nikisoma article nyingi za kimataifa zinaonyesha faida za bangi. Sasa nikawa nafikiria labda kwetu wataalamu waliangalia kipengele kimoja tu cha kwamba watu kuvuta. Sasa mimi nilienda mbali zaidi kufuatia na tafiti zingine zilizofanywa kimataifa, nikawa nashauri serikali yetu kwamba ni vizuri, kwa sababu zao hili sisi kwetu Tanzania ni zao ambalo linastawi kwa gharama ndogo sana kulingana na ardhi yetu. Sasa nikashauri ni vizuri wafanye utafiti upya ili tuweze kuruhusiwa kuilima kama bangi biashara ya kimataifa.
Naam. Umoja wa Mataifa wao umeiondoa bangi kwenye orodha ya dawa za kulevya hatarishi duniani. Wewe unaunga mkono, umepokea kwa furaha, lakini Msukuma, unadhani ni sahihi bangi kuhalalishwa? Umewaza kuhusu madhara yake?
Mimi sitaki kukataa wala sitaki kupingana na wataalamu wa Tanzania na swali lako kwamba ninaunga mkono bangi kuhalalishwa, kwa sababu vitu vingi tumekuwa tukijifunza kutoka kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye mataifa makubwa yaliyoendelea. Sasa kama Umoja wa Mataifa umesharidhia kwamba bangi sasa itolewe kwenye madawa ya kulevya, dawa hatarishi, ni swala la serikali yetu ya Tanzania na wataalamu wetu waumize vichwa. Ni nini wenzetu wa Umoja wa Mataifa Wamefanya mpaka kuona bangi kwamba waitoe kwenye madawa hatarishi. Sasa kama ni vizuri, hata sisi kwetu ni vizuri, lakini tujifunze. Hata Rwanda wamesharuhusu, Misri wamesharuhusu, ziko nchi nyingi ambazo wataalamu wamerudia kufanya tafiti na kuiweka bangi kama zao la biashara na haina madhara makubwa kama ilivyotafasiriwa mwanzo.
Naam, umesikika mara kadhaa ikiwemo bungeni ukitaka bangi ihalalishwe nchini mwako. Hata baadhi ya wabunge Kenya wamewahi kuonesha kutaka hivyo. Leo Umoja wa Mataifa umeiondoa bangi kwenye orodha ya dawa za kulevya hatari. Unafikiri sasa nchi za Afrika Mashariki ikiwemo unakotoka Tanzania zinaweza kukubali kuihalalisha bangi, Msukuma?
Wanaweza wasikubali leo mara moja kwa mara moja, lakini bado sisi tutaendelea kupiga chapuo na kuwaomba wataalamu wetu waumize vichwa. Na nchi za Afrika tayari, kwa mfano kama Rwanda ameshakubali na ameruhusu bangi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kutumia hii fursa kujipanga, kuona kama ni bangi ni zao la biashara, tunaweza tukaliwekea ulinzi wa kutosha likawa zao la kimataifa, kwa sababu wenzetu wameshaona faida nyingi kuliko madhara kwenye zao la bangi.
Endapo itaruhusiwa, Msukuma, ungependa kulima bangi?
Mimi ni mkulima vizuri tu, kwa sababu si lazima nilime mimi. Mimi ni mwakilishi, nikitetea hata nisipolima mimi, utalima wewe au watu wengine ambao watakuwa na uwezo wa kulima.
Katika maisha yako umeshawahi kuvuta bangi hata kidogo?
Starehe ziko nyingi, mimi sijaichagua starehe ya bangi, lakini naona watu wengi wanaovuta bangi, na madhara ya bangi yamekuwa ya muda mrefu sana, hauwezi kulinganisha hata na madhara ya mlevi anayekunywa pombe kupindukia.
Ni Joseph Msukuma akihitimisha mazungumzo nami. Lakini pamoja na kauli yake hiyo, kwa mujibu wa sheria kwa nchi zetu za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, bangi ni haramu, haijahalalishwa kwa mujibu wa sheria. Mwenzangu, ukikamatwa imekula kwako.
Ndio hivyo basi, siongezi chochote.
Naam.
Natamani kukuuliza swali lakini Umeshawaivuta bangi?
Niambie mama, nitajaribu. Wallahi Mungu aninusuru kwa hilo na jenginewe. Unajua harufu yake tu Hamsa Majnun itakuwa kuvuta.
Ala.
Bwana we.
Hebu basi tukitafakari hayo, Wizara ya Afya nchini Kenya na nchini Tanzania imeanzisha mpango wa pamoja ambao utadumu miaka 3. Mpango huu unahusu kushirikiana na kupiga jeki juhudi za kupambana na magonjwa ya damu, hususan selimundu, yani sickle cell, na ule ambao husababisha damu kutoganda, hemophilia, kama baadhi ya magonjwa ambayo yanahangaisha watu katika nchi hizi mbili ila hayajulikani vyema. Nilizungumza na Daktari Kibet Shikuku, daktari wa damu nchini Kenya, vilevile Daktari Stella Rwezaula, mkuu wa kitengo cha damu katika hospitali ya Muhimbili nchini Tanzania, baada ya uzinduzi huo nchini Kenya.
Kama tunavyojua kwamba haya ni magonjwa yasiyoambukizwa ambayo hayapewi kipaumbele ukilinganisha na magonjwa mengine kama kisukari na saratani. Kwa hiyo magonjwa ya selimundu pamoja na hemofilia tunafikiria ni muhimu nayo tuyape kipaumbele ili kuongeza upatikanaji wa huduma hasa kwa wagonjwa hawa katika nchi za Tanzania na Kenya.
Nafikiri yangu tu ni kuongeza kwamba katika harakati ya kuanzisha huu mwenendo tutaweza kusaidia serikali zetu katika harakati ya kupata data kwa kufungua registries ambazo zitaangalia kiwango na wagonjwa ambao wako na hii shida. Inaweza kuwasaidia katika harakati ya kutengeneza budget na pia kusaidia kwa planning.
Na unaposema kwamba ni magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele, bila shaka pia inamaanisha kwamba ufahamu wa magonjwa haya kwa watu wanaoishi nao huenda ukawa chini chini kidogo, pengine daktari?
Ndiyo, ni kweli kabisa kwamba haya magonjwa ufahamu wake uko chini bado, na especially kwa magonjwa kama ya hemophilia na sickle cell. Kwa hiyo tumefikiria kwamba ni wakati sasa kama madaktari tukiwa na wadau wengine kufanya kushirikiana na kuongeza ufahamu wa haya magonjwa na wagonjwa wanaweza kupata huduma muhimu zinazostahili kama magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza.
Kwa hivyo mpango huu utahusu nini?
Ni katika kuongeza uelewa kwa watumishi wa afya pamoja na jamii nzima pamoja na wagonjwa na familia zao, lakini pia kuwajengea uwezo watumishi wa afya wanaohudumia haya magonjwa katika hospitali zote za katika nchi zote mbili mpaka kule vijijini ambako huwa hakufikiki kirahisi kwa sababu hakuna madaktari bingwa wa kutibu haya magonjwa.
La pili pia ni kwamba katika harakati ya kusaidia hawa wagonjwa tunajua kwamba lazima tutafute matibabu na tunafikiria kwamba tunapojadiliana na serikali zetu tunaweza kuanzisha mienendo ambayo itawasaidia kulete vitu kama Gene therapy kwa wagonjwa wa hemophilia ama stem cell transplantation kwa wagonjwa wa selimundu.
Je, ni changamoto zipi zinazowazunguka wenye magonjwa kama haya? Unapozungumza kuhusu nchi ya Kenya na Tanzania, ndiposa ikabidi pengine wataalamu wa nchi hizi mbili kuja pamoja.
Kwa mfano, kwa wagonjwa wa hemophilia unakuta sio watu wote wanajua hemophilia ni nini. Hata kwa wahudumu watoa huduma ya afya kuna ambao pia hawaelewi haya magonjwa kiundani, lakini pia hayapewi kipaumbele katika upande wa diagnosis na kupatiwa dawa. Kwa mfano, kwa wagonjwa wa hemophilia mpaka sasa hivi bado tunapata msaada wa dawa za kuwahudumia au factors ambazo wanazikosa za kuwasaidia kugandisha damu. Sasa hivi tunapata msaada kutoka kwa mashirika ya kidunia. Lakini pia changamoto wanazozipata wagonjwa wetu ni kwamba wanahitaji kusafiri umbali mrefu kutoka huko vijijini kuja hospitali za rufaa kama Kenyatta au kwa Tanzania Muhimbili National Hospital kwa ajili ya kuja kupatiwa vipimo, na sio wagonjwa wote wana uwezo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukiwezesha hizi huduma kupatikana katika hospitali za mikoa na wilaya na huko vijijini itakuwa rahisi, kwa sababu hawatahitaji kusafiri mpaka hospitali za rufaa kwa ajili ya kupata vipimo na kupata huduma kwa ajili ya haya magonjwa.
Naam, ni saa 1:15 Afrika Mashariki, 12:15 Afrika ya Kati. Kwenye matangazo ya DirayaDunia jioni ya leo tumeangazia habari zifuatazo. Marekani itazidiwa na wagonjwa wa korona. Kituo cha kuzuia na kudhibiti wagonjwa ya kuambukiza cha CDC kimearifu nchi hiyo itaingia katika miezi mitatu ya hali mbaya zaidi ya maambukizi kuwahi kushuhudiwa. Mahakama nchini Rwanda yaamua kuunganisha kesi za waliokuwa viongozi wa kundi la waasi wa MRCD-FLN na kuwa kesi moja. Nao Umoja wa Mataifa umeiondoa bangi kutoka kwenye orodha ya dawa za kulevya ambazo ni hatari zaidi duniani, lakini vilevile wanaounga mkono hatua hiyo wametoa maoni yao. Hii ni BBC.
Nambasi, karibu tena kwenye matangazo ya DirayaDunia. Wakati nchi ya Ghana ikielekea kwenye uchaguzi, maendeleo ya miundombinu kama barabara, shule na mabwawa yanahusiana moja kwa moja na ukuaji wa uchumi. Maendeleo ya nchi ni swala muhimu wakati huu wa uchaguzi, hasa nchi hii inapoingia kwenye uchaguzi mwezi huu. Wagombea wametumia muda mwingi na nguvu katika kuzungumzia miundombinu. Nchi hiyo ni mzalishaji mkuu wa pili wa kakao ulimwenguni, lakini barabara nyingi za ufikiaji wa maeneo inakozalishwa kakao ziko katika hali mbaya. Taarifa ya Thomas Nadi wa BBC inawasilishwa na Yusuf Mazimu.
Dereva Sumaila Sulemana hapa anahaha kujaribu kuwasha gari yake. Amepaki kando ya barabara kubwa ya vumbi hivi karibu na ghala la kakao, na jua ni kali sana. Yeye alipanga kusafirisha shehena ya kakao hii leo kwenda nje ya nchi.
Because
Lakini mambo yalivyo hapa, barabara mbovu yenye mashimo na kukwama kwa gari moja hivi huenda kukakwamisha dereva huyu kufanya hivyo.
Kookoo na yɛfa no so no, sɛ baako nyera sɛ a wobɛtua. Ɛna balance balance wɔ kwan no wobɛtumi akɔduru na kookoo no afei atɔ fam.
Wakati mwingine kakao zinaanguka kutoka kwenye gari kwa sababu ya mashimo. Gari inarushwa rushwa na kuyumba barabarani.
Ne nyinaa yɛ wo case.
Nimesafirisha kakao mara 5 msimu huu, lakini kila mahali unapokwenda lazima gari iharibike na lazima ivutwe.
Wate aseɛ? Nti kwan no deɛ ɛnyɛ. Fiti this season a yɛhyɛ aseɛ yɛ kɔtɔ kaa n'anim sɛ yɛatwetwe ma mudguard ne nyinaa yɛ dɛn abubu.
Niko kwenye daraja moja hivi hapa ambalo limeharibika Akati kusini mwa Ghana, na kuna abiria wengi tu wamekwama kwa sababu gari haiwezi kuvuka kwenda upande wa pili. Daraja la chuma la awali limevunjika tangu 2012 na wenyeji wakaamua kutengeneza kwa muda daraja la mbao, nalo limeharibika kama anavyoshuhudia hapa, na kakao za upande wa pili haziwezi kuvuka tena kutoka upande huu kwenda upande mwingine.
Yɛ start from Ɔmampanyin Mahama so ɛbɛsi Akufo-Addo pɛn so.
Serikali zote ya sasa na iliyopita wametutelekeza, hawatujali, na ukiangalia rasilimali zilizopo katika eneo hili tunapaswa kuhudumiwa vyema kwa kweli.
Saa Akatsi area deɛ, obi ani hɔ a ɔrespect yɛn, obi emu yɛn. Wohwɛ bridge a yɛte so ɛne community na yɛwɔ ne agyapadeɛ ɛwɔ ha no na bɔntu ɔmo yɛ deɛ a yɛgye tum sɛ yɛmɛyɛ saa bridge wɔ yi a ma politician bia esi Akatsi sɛ ɔde ballot box bɛkɔ akɔto aba, because yɛ a ɛwɔ nsuo n'akyi hɔ deɛ, obi ani hɔ bɛto aba.
Sasa tunasema mtu asije hapa na boksi la kura kwa sababu hatutapiga kura.
Akati nnwuma pa wɔ hɔnom ɛba.
Mazao mengi hayawezi kusafirishwa kwa hali hii.
Bonsu Kwanta nnwuma wɔ hɔnom efiri hɔ ba.
Nanso ɛsiane sɛ bridge no abu nti nneɛma no mu ntumi mba.
Kwa kweli hali ni mbaya, tunaomba serikali itusaidie.
Drivers foɔ bɛduru ha nom a yɛatua ka sika no ama yɛ no, afei na yɛbɛduru ha na passengers ne yɛasa tete so ama ɔmo.
Asu Akaba, mfanyabiashara wa kakao, anasema ubovu wa daraja hilo ni mtaji wa kisiasa wakati wa kampeni.
The NPP candidate wanted to use a
Mgombea wa NPP alitaka tutumie kivuko cha miti, lakini mgombea wa NDC anataka tutumie saruji.
tree trunk, but then the NDC candidate is also trying to use the bridge and then get another truck.
Kwa hiyo hakuna anayetaka mwenzie afanye, kwa sababu atanufaika kisiasa.
The boys will have to cross it over. So none of them wants the other to do it so that he will score political points.
Hayo ndiyo yanayoendelea hapa. Sisi ndiyo wa kubebeshwa mzigo na tunabeba mzigo huo.
So that is what is actually happening here. So it's there. We are bearing the brunt.
Rais Nana Akufo-Addo alitangaza mwaka 2020 kwamba utakuwa ni mwaka wa barabara, akianzisha miradi mikubwa ya barabara katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Ghana. Profesa Godfred Bokpin kutoka Chuo Kikuu cha Ghana anaeleza hapa athari za kuwa na barabara mbovu.
Agriculture and agribusiness, the road infrastructure alone will be the reason why they wouldn't want to go into it.
Miundombinu ya barabara pekee ni sababu ya kuwafanya wawekezaji wasije, na linasababisha gharama kubwa ya mazao ya chakula kutoka vijijini kuja mjini, na ni chanzo pia cha wakulima washindwe kupata faida kwenye kilimo chao, kwa sababu wakati wa mavuno ni ngumu kufikia yanapolimwa mazao.
And it will be too much for the private investor to do roads in addition to the core business of agriculture and agribusiness. This is Ghana's main problem. And it adds to the high cost of foodstuff, because the cost of transporting those foodstuff from the, because during harvest time, the farmlands are not accessible.
Ahadi nyingine ya serikali nchini Ghana mwaka 2016 ilikuwa ni kujenga viwanda kwenye wilaya 200 ndani ya miaka 4, lakini mpaka sasa ni viwanda 76 tu ndio vimejengwa na vingine 94 vikiendelea na mchakato. Haya ya miundombinu hasa barabara inaweza kuchochea misimamo ya wapiga kura nchini Ghana, kwa sababu barabara peke yake inategemewa kwa asilimia 96 nchini humo kusafirisha abiria na mizigo. Sasa yeyote ambaye atashinda uchaguzi mkuu wa Ghana Jumatatu atategemewa kujiegemeza zaidi kwenye miundombinu ya barabara ili kuweza kuimarisha uchumi wa Ghana.
Vibe kama lote hivi, watu wanafurahia miundombinu na mengineyo. Asante sana Yusuf Mazimu. Lakini tuelekee nchini Rwanda ambako mahakama katika mji wa Nyanza imeamua kuunganisha kesi za waliokuwa viongozi wa kundi la waasi wa MRCD-FLN na kuifanya kuwa kesi moja. Hao ni pamoja na Paul Rusesabagina aliyekuwa mkuu wa muungano wa MRCD na waliokuwa wasemaji wa tawi la kijeshi la muungano huo wa FLN akiwemo Callixte Nsabimana maarufu kama Meja Sankara. Uamuzi huo umekuja kuthibitisha kauli ya Rais Paul Kagame mwezi wa 9 alipozungumzia kukamatwa kwa Bwana Rusesabagina kwamba kesi zao zitaunganishwa pamoja. Mwandishi wetu Yves Bucyana amekuwa akifuatilia kesi hiyo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Akisoma uamuzi wa mahakama, jaji alisema kuwa kesi zilizoombwa na mwendesha mashtaka kuunganishwa na kufanywa kesi moja ni kesi ya aliyekuwa msemaji wa FLN Nsabimana Callixte aliyefahamika kama Meja Sankara na mrithi wake Herman Nsengimana, pia kesi ya Paul Rusesabagina aliyekuwa mkuu wa muungano wa MRCD na wengine 17 waliokuwa wapiganaji wa kundi la waasi la FLN. Jumla washtakiwa wote ni 20. Jaji alisema mashtaka dhidi yao yanafanana yakiwa ni ya ugaidi na kuundwa kwa wanamgambo haramu. Aidha, jaji amesema kwamba kesi hizo zisipounganishwa na kuwa kesi moja, mwishowe maamuzi yake yanaweza kuwachanganya watu, huku baadhi wakinyimwa haki. Amesema kesi hiyo ya pamoja ni lazima kila upande upate muda wa maandalizi na kuiweka tarehe 26 mwezi wa kwanza mwakani. Mashtaka dhidi yao yana msingi wa mashambulio yaliyofanywa na kundi la waasi la FLN katika maeneo ya kusini magharibi mwa Rwanda miaka miwili iliyopita. Kundi hilo la waasi ni tawi la kijeshi la muungano wa MRCD ulioongozwa na Paul Rusesabagina. Katika kikao cha awali, baadhi ya washtakiwa walitoa maoni juu ya ombi la kesi ya pamoja ya MRCD FLN. Nsabimana Callixte Sankara alisema kuwa anafurahia kukutana na aliyekuwa bosi wake, akimaanisha Paul Rusesabagina, na kuweka mambo wazi. Upande wa waathiriwa ambao kesi yao ni ya fidia, waliambia mahakama kuridhia maombi ya kuunganisha kesi hizo, wakisema ndipo watapata haki.
Kwa upande mwingine, Paul Rusesabagina ambaye aliletwa nchini Rwanda mwezi wa 8 mwaka huu katika mazingira ya kutatanisha, bado yuko katika kesi ya kutafuta kuachiliwa kwa dhamana. Awali alikiri kuwa miongoni mwa walioanzisha tawi la kijeshi la FLN, lakini kwamba hawakulipa jukumu la kufanya ugaidi. Mimi ni Yves Bucyana, DirayaDunia, BBC katika mji wa Nyanza.
Naam, leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani. Katika mwaka huu uliokumbwa na misukosuko ya COVID-19, je, watu wanaoishi na mapungufu ya kimaumbile wamejimudu kivipi? Ili kupata jibu, Roncliffe Odit alizungumza na Bi Teresia Mumbi kutoka Kenya, anaishi na ulemavu wa ngozi ama kwa kimombo albino, na pia tunaye Ignatius Ogeto ama DJ Euphoric ambaye licha ya kuwa katika kiti cha magurudumu, yeye amekuwa ni DJ shupavu sana nchini Kenya na yeye ndiye DJ rasmi wa Rais Uhuru Kenyatta. Walishiriki katika gumzo hii leo kwenye matangazo ya Amka na BBC.
Siku ya leo mazee ni siku muhimu sana kwangu kwa sababu ni ile siku at least imetengwa ku celebrate watu wenye ulemavu. So siku ya leo kwangu ni siku ya muhimu sana.
Bila shaka. Teresia Mumbi, kwako wewe unahisi changamoto kubwa inayowakabili watu walemavu ni gani mwaka huu 2020?
Changamoto ya ambayo ni kubwa zaidi huu mwaka wa 2020 ni kwamba kuishi na ulemavu katika hii pandemic ya corona imekuwa ngumu sana, haswa kwa sisi tunaoishi na ulemavu wa ngozi, kwa sababu kuna wakati mwingine unaenda mahali unaambiwa utumie viyeyuzi ili kutakasa mikono yako, na inakuwa vigumu kwa sababu vile viyeyuzi na miili yetu saa ingine haielewani. Unapata the sanitizer sometimes inakuwa very harsh on our skin, eh? Unapata ukitumia kile kiyeyuzi mikono yako inabaki imekatika katika na kukauka, inakuwa ngumu pia.
Bila shaka ni hali ngumu kweli.
Yeah.
DJ Euphoric, wewe wakati huu wa janga la corona unahisi walemavu wamesahaulika katika mipango ambayo inawekwa na serikali na mashirika mbalimbali?
Naweza sema kidogo ndio tumesahaulika kwa sababu kuna hiyo awareness bado haijafanywa na mashirika at least kuonyesha ambavyo watu ambao wanaishi na ulemavu kama watu wanatumia wheelchair, watu wanatumia crutches, kama kupanda gari, ile kushika, kusanitize. So kuna bado mashirika hawajaangalia sana hilo swala ambalo linaweza saidia mlemavu pia asipate hizo virusi vya corona. So kuna mahali fulani hawajafanya.
Licha ya kwamba wewe uko katika kiti cha magurudumu na naelewa kwamba ulijipata katika hali hii wakati ukiwa na takriban miaka 16 hivi 17, mpaka sasa wewe umepata ufanisi mkubwa nchini Kenya.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa ma DJ wanaosikika sana, mpaka wewe ndiye DJ rasmi wa Ikulu ya Rais. Sasa mtu anajiuliza ni kitu gani ambacho kimekupatia motisha katika maisha mpaka kufikia ufanisi huu mkubwa licha ya kwamba wewe ni mlemavu?
Kitu kinanipatia motisha ni ile mimi ningependa sana kwa sababu wakati nianza kutumia kiti cha magurudumu nilikuwa nafikiria ni mimi peke yangu. Wakati nilianza sasa kukutana na wenzangu ambao wako na hali kama hii, lakini naweza sema ilikuwa mbaya zaidi. So ilinipatia motisha like mimi mwenyewe nakaa niko sawa kushinda huyu mwenzangu. So ni nini naweza fanya pia kuelimisha ama kufanya mtu mwingine asijifeel aezi kwa sababu ako na ulemavu. Hisia za mtu huko nje ndio zinanifanya mimi kila siku nikuwe na ufanisi, kwa sababu kila siku vile najituma, kuna mtu mahali anaona unajituma na kuna mtu atakaa mshikane, then you make everything possible.
Naam. Asante sana Euphoric. Wacha nimuulize Teresia Mumbi, nini kinapaswa kufanywa zaidi ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanafurahia maisha?
Yes.
Kitu ya kwanza tufanye ile kitu kwa Kiingereza tunaitwa sensitization. I think kwa Kiswahili ni uhamasisho, kitu kama hiyo.
Bila shaka.
Baada ya uhamasisho watukubali na kutuembrace.
Naam, ni mazungumzo ambayo yalifanyika asubuhi ya leo na mwenzangu Roncliffe Odit katika Gumzo katika Amka na BBC. Tambua kwamba Amka na BBC itakuwa kesho tena panapo majaliwa insha Allah, na kiongozi hapo atakuwa ni Roncliffe Odit Jr. Leo tulikuwa na Ann Ngugi mwenzangu kutoka mjini Nairobi, vilevile mitamboni alikuwa Esther Luambano. Msimamizi akiwa ni Yusuf Mazimu, mimi ni Regina Mziwanda. Unaweza tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi.